Tumekuja kutembelea bandari za Tanga, sio ya Tanga, za Tanga. Maanake kuna bandari hii kubwa, lakini kuna bandari nyingine ndogo ndogo. Kama ambavyo mnajua, Tanga kulikuwa na bandari nyingi ambazo ni bandari bubu, na tuliwahi kutoa maelekezo siku za nyuma kwa wenzetu wa TPA warasimishe bandari ili tupunguze bandari bubu kwa manufaa ya taifa. Kama ambavyo umezungumzia mwandishi wa habari, swala zima la ulinzi na usalama ni kazi ya kila mtu. Kwa hiyo tumeanzia kwenye bandari kubwa ya Tanga ambayo historia inatuambia kwamba bandari hii ilianza kujengwa kwa mara ya kwanza 1884 na 88 rather, na ikaisha 1891, tukawa na kitu kinaitwa Marine Jet. Lakini sasa yametumika mabilioni mengi, siwezi kuyataja mara moja hapa, lakini tumeona, tumeshuhudia kwamba kazi inaendelea ya kuboresha bandari ya Tanga kwa ajili ya kuimarisha operations za bandari hii, kwa maana ya kuweza kubeba mizigo mingi na kwa njia ambayo ni salama zaidi, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo sisi tunalisimamia. Tunasimamia usalama wa bandari, lakini pia tunasimamia utendaji wa bandari. Tumeona ni nini ambacho kinaendelea. Sasa hivi kunafanyika dredging kwa maana ya kuongeza kina cha bandari kufikia mita 13 kutoka mita 4, mita 3 mpaka mita 13.
13 kutoka mita 3.
Hii zitaruhusu meli kubwa kuingia bandarini. Zamani operations zilikuwa zinafanyika katikati ya maji, tunaita stream operations. Lakini sasa baada ya kazi hii kubwa ambayo inaendelea kufanyika, na tunaambiwa kwamba mpaka ikifika Oktoba tutakuwa tumefikia hatua ya kwamba meli kubwa zitakuwa zinaingia zinafunga gatini, au kwa lugha ya kigeni tunaita alongside the quay. Kwa maana hiyo usalama utaongezeka, operations zitakuwa bora zaidi, zitafanyika kwa haraka zaidi, mizigo itaweza kupakiwa na kupakuliwa kwa urahisi. Kwa hivyo itapatikana efficiency. Tunahitaji efficiency kwenye Kiswahili, ufanisi. Ufanisi kwenye bandari hii utapatikana, operations zitafanyika vizuri zaidi, pesa nyingi zaidi zitakuwa zinapatikana, lakini pia usalama wa watu na mali zao pia utakuwa bora zaidi.
Tumetembelewa na ugeni bodi ya wakurugenzi ya TASAC. Wageni wetu walifika tokea asubuhi, tukawa nao, wamekuja kujionea wenyewe maendeleo ya mradi unaoendelea hapa, ujenzi wa gati mbili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.